Mimi naposafiri na ungo labda kwenda mahali fulani kwa ajili ya kwenda kukutibu wewe, kuna dhambi gani?
Kwenda kutibu mpaka uende na ungo?
Sinasafiri ili niwahi kufika haraka, kama ambavyo huwa tunatumia vyombo vya usafiri, mfano ndege. Issue ni kwamba umesafiri na ungo kwenda kufanya nini? Umenielewa? Watu wanatakiwa wasome waelewe, na ndio maana tunajaribu kuweza kueneza hizi elimu ili watu waelewe kwamba teknolojia zetu hizi si uchawi, si ushirikina, si kitu kibaya, ni sayansi za Mwafrika hizi tunazozitumia. Kwa mganga unapokuja unasaidika kupitia miti, spirit ya miti ndio inayokushughulikia wewe, inayodili na wewe mpaka unapona,
Sio neno la Mungu.
sio neno la Mungu.
Ina maana kwamba kwenye viringe vyenu waga mtaji neno la Mungu.
Kwenye vilinge tunataja neno la Mungu, tunataja neno, na ndio maana nikasema vitabu vinatuita walmushirikina. Umenielewa? Vitabu vinatuita walmushirikina kwa sababu kuna utofauti wa mchawi na mshirikina. Mchawi ni yule anayewanga, anayeruka, sijui anakwenda wapi, anakwenda wapi, ndo ambaye huyo ndo anayepigwa vita kwenye upande wa kwetu sisi madaktari wa tiba asili na kule kwa wachungaji, mchawi huyo. Lakini tukimzungumzia mshirikina ni mimi na wewe, ambaye kwenye shughuli yetu wewe umekuja nikufanyie kazi, tunafanya manuizi yetu pale ya ile kazi unayotaka kufanya. Mwisho wa ile manuizi tunamtanguliza Mwenyezi Mungu aweze kujalia ile kazi yetu iweze kufanyaje, iweze kufanikisha. Ndipo tunapokwenda kuitwa washirikina.
Bwana, mbele yako ni Dr. Riziki na imani kabisa wengi mnamfahamu na wengine mmeshanufaika na tiba zake ambazo huwa anazifanya hapa kilingeni kwake. Nimefika hapa leo ofisini kwake tuzungumze, maana maoni yamekuwa ni mengi sana kwamba kuna uchawi mbaya na uchawi mzuri. Sasa Dr. Riziki nitamuuliza, je, kusafiri na ungo huo ni uchawi mzuri ama ni uchawi mbaya? Dokta huyu hapa. Asalamu alaykum mkuu.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za majukumu?
Mungu ni mwema, majukumu yako safi kabisa.
Alhamdulillah, karibu sana.
Asante sana bwana, nimekuja tuzungumze leo. Bwana, nimepita kwenye mitandao naona comment ni nyingi sana. Watu wanajiuliza kuna uchawi mbaya na uchawi mzuri, lakini wengine wameenda mbali. Je, kwamba kusafiri na ungo ni uchawi mzuri ama ni uchawi mbaya, na huo uchawi ni wa aina gani?
Sawa, kwanza ni shukuru kama wanaelewa kwamba kuna uchawi mzuri na uchawi mbaya, tafsiri yake elimu tunazozitoa zinawafikia, kwa sababu kitendo cha mtu mweusi kufahamu kwamba uchawi mzuri upo na uchawi mbaya upo, tafsiri yake zile elimu ambazo huwa tunazitoa watu zinawafikia, chakula kile cha kiroho ambacho huwa tunakitoa kinawafikia vizuri. Sasa niende nikajibie swali lako la msingi kwamba usafiri wa ungo ni miongoni mwa uchawi mbaya au mchawi mzuri. Kifupi ni kwamba usafiri na ungo sio kosa.
Sio kosa kivipi? Mtu anaenda kuanga
Inategemea ungo umeutumiaje. Sawa, mimi nikisafiri kutoka hapa kwenda Sumbawanga kuna shida? Sinategemea naenda kufanyaje na ungo, kwa sababu ule ni usafiri kama usafiri mwingine, ni teknolojia ya Mwafrika.
na ungo.
Sawa, hilo nataka ujue hivyo kwamba kusafiri na ungo sio kitu kibaya. Hiyo ni teknolojia ya Mwafrika ambayo ilikuja tukaaminishwa na wakoloni kwamba ni ushetani. Sawa, wao wametengeneza leo ndege ambayo inaweza kusafirisha abiria kwenda mahali kutoka nchi fulani kwenda nchi fulani. Kwa nini hatujasema ule ni ushetani?
Umeshazungumzia ndege
Ile ni ndege. Sasa ungo ni jina ambalo sisi ni jina la Kiafrika. Ungo tumependekeza kwamba tuite ungo kama ambavyo wao walipendekeza kuita ndege. Kumbuka ndege, kwa nini walithubutu kuweza kuita ndege na wakati tuna ndege hawa tunaowafahamu wanapaa, na sisi tumeita ungo kwa sababu ni chombo cha usafiri wa anga. Utofauti ni
kwa njia ya kishirikina nyinyi mnatumia.
sio kwa njia ya kishirikina, ni kwa nguvu za kiroho za Kiafrika. Yes, sio njia za kishirikina. Washirikina, kishirikina wanasema wao.
Kwa hiyo kusafiri na ungo sio ushirikina.
Kusafiri na ungo sio ushirikina, ni teknolojia ya Mwafrika, ila tumeaminishwa kwamba ni ushirikina ili tuache teknolojia zetu ziendelee kuzikwa chini.
Sasa mbona mkipaa na ungo kuna muda mnadondoka sehemu bwana, kadondoka na ungo.
Hakuna ndege zinazodondoka, si zipo kwamba imefeli, rubani kakosea step huko juu au mafuta yameisha, ndege tunasikia zinaanguka zinaua watu.
Wapi ulishawahi kusikia ungo umeanguka na ukaua watu zaidi ya 1000? Sasa unaweza ukaona kwamba nani mchawi kati ya teknolojia ya Kiafrika na hiyo teknolojia ya Kizungu. Umenielewa? Ungo ukianguka tunaona tunasikia tu kwamba Sumbawanga kuna ungo umeanguka, kuna bwana mmoja kaanguka, lakini hajavunjika kiuno wala hajavunjika mguu wala hajavunjika nini. Anabaki kuwa mzima hivyo hivyo.
Si yale manguvu ya kiuchawi na ushirikina?
Sio nguvu za kiuchawi na ushirikina, nguvu za mababu za asili, teknolojia za asili. Wao ndio wanatuaminisha kwamba ule ni ushirikina. Umenielewa? Ili tuendelee kuiacha tamaduni yetu. Umenielewa? Lakini ungo, kusafiri na ungo si dhambi.
Sasa kwa nini mnapopaa na ungo mpaka mnene, kuna maneno mnazungumza ndio mnapaa?
Unapopaa na ungo lazima kuna maneno ambayo unazungumza na spirit yako kwenye kwenda kupaa na ungo. Lazima utumie maneno mazito ya kuzungumza na mizimu yako.
Unapaa kwa maneno mazito ya mizimu.
Ndio maana yake. Sasa swala la kusafiri na ungo si kitu kibaya, watu wanatakiwa wajue hivyo, sio kitu kibaya. Ubaya unakuja wapi? Huo ungo unautumia kwenda kufanya nini?
Una shughuli gani?
Una shughuli gani? Kwa sababu kuna wengine anasafiri na ungo kwenda kuroga, kwenda kumharibu mtu, kwenda kumtia mtu msukule, kwenda kumchukua mtu msukule, anasafiri na ungo. Sasa hiyo ni mbaya. Mimi naposafiri na ungo labda kwenda mahali fulani kwa ajili ya kwenda kukutibu wewe, kuna dhambi gani?
Kwenda kutibu mpaka uende na ungo?
Sinasafiri ili niwahi kufika haraka, kama ambavyo watu tunatumia vyombo vya usafiri, mfano ndege. Naposafiri mimi kutoka hapa kwenda Nairobi natumia lisali moja na dakika 20 kwa ndege. Umenielewa? Nikisema nitumie basi natumia takriban masaa 18 natembea njiani. Kwa hiyo ni njia ya urahisi tu kama ilivyo ndege. Issue ni kwamba umesafiri na ungo kwenda kufanya nini? Umenielewa? Watu wanatakiwa wasome waelewe.
Labda ulishawahi kwenda kumtibia mtu kwa kutumia usafiri wa ungo?
Sikuwahi kwenda kumtibia mtu kwa usafiri wa ungo, ila nikiamua naweza.
Ukiamua Unakwea.
Nikiamua naweza. Na kwenda vizuri. Tuna mtu hawezi kuniuliza chochote. Umenielewa? Na ndio maana tunajaribu kuweza kueneza hizi elimu ili watu waelewe kwamba teknolojia zetu hizi si uchawi, si ushirikina, si kitu kibaya, ni sayansi za Mwafrika hizi tunazozitumia. Ila wao wametuaminisha kwamba ni ushetani. Kusafiri na ungo ni ushetani, kunena na mizimu yako ni ushetani. Umenielewa? Lengo ni nini? Watutawale. Kwa kama Biblia imeletwa na wakoloni kwa lengo la kumtawala mtu mweusi, hawawezi wakaja na kitabu kinachokubali kile unachokifanya wewe. Lazima watakuja na kitabu ambacho kinapinga unayoyafanya wewe, sili wakutawale kwa urahisi. Na wamefanikisha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kuweza kupambana kurudisha ukuu wetu, Waafrika wenzetu watuelewe, lakini kuna baadhi ya wengine bado vichwa ngumu, hawaelewi.
Sawa.
Mfano mzuri nitakwambia, kuna bwana mmoja alijitokeza kipindi cha nyuma, nafikiri mwaka jana. Nani anaitwa huyu Chionda. Nilimfuatilia fuatilia sana, kuna moja kati ya interview yake ambayo ilikwenda viral sana. Anaitwa Chionda. Huyo bwana alikuwa anaongea vitu vya msingi sana, vya msingi mno, lakini walikuja wengine wakaenda kama kumponda au kumkataa.
Chionda alisema kwamba dini ni hadithi.
Yeye alisema dini ni hadithi. Sawa, lakini kuna baadhi ya watu walikuja kufanyaje? Walikuja kumkataa. Mfano Dudu Baya, nafikiri mlikwenda kumfanyia mahojiano baada ya ile interview. Mwisho wa siku yeye akaenda kumkataa. Ukiangalia point anazozizungumza Dudu Baya kuhusiana na nani? Na Chionda, bado hazija make sense. Mimi nilifuatilia ile interview ya nani? Ya Dudu Baya. Umenielewa? Anasema kwamba sisi Waafrika tu ndo tumeamua kuweza kuiacha asili yetu. Wazungu hawajatuhimiza sisi kuiacha asili yetu, sisi ndo ujinga wetu. Lakini mimi hapo nakataa. Umeelewa? Dini zimechangia kwa kiasi kikubwa kuweza kushusha teknolojia ya Mwafrika. Yaani hilo akatae akubali. Dini zimechangia kwa kiasi kikubwa kushusha teknolojia za Mwafrika. Lakini nakiri wazi kwamba dini zimetufanya kuwa wastaarabu kwa kiasi kikubwa sana. Tumestaarabika.
Kuna baadhi ya waganga wamekuwa wakizungumza mitandaoni kwamba kuna dawa ya kurudisha mpenzi baada ya dakika 30. Wewe umefanya kazi kwa muda mrefu sana. Kuna dawa kweli ya kurudisha mpenzi baada ya dakika fulani?
Hakuna dawa ya mitishamba inayorudisha mahusiano kwa muda wa dakika 30. Kwa sababu kumbuka, kuna madaktari wapo kwa ajili ya tiba na kuna madaktari ambao wapo kwa ajili ya biashara ambao tunaita waganga njaa. Sijui umenielewa? Anakuhamasisha wewe ambaye umeachana na mwanamke ambaye unampenda kwa dhati uweze kufika kwake ili akachukue 300,000 yako. Dawa ya mitishamba sio chumvi. Sawa?
Yaani nakupa chumvi, unao uwezo wa kuweka saizi kwenye mboga na ndani ya sekunde kadhaa ukala mboga. Sawa? Lakini dawa haiko hivyo. Na ndio maana hata sisi hapa watu wanaokuja kufanya tiba hapa au jambo lake lolote, matazamio huwa ni siku 90 baada ya kumaliza matibabu yake. Umeelewa? Matazamio huwa ni siku 90 baada ya kumaliza matibabu yake. Sio kwamba ndani ya dakika 10 sijui 20 30, huo ni uongo kama uongo mwingine. Mtu yoyote nataka niseme wazi, asije kuamini bango barabarani la mganga, sijui ni mganga kutoka Sumbawanga.
la mganga,
Tena wanachukua ile mikoa ambayo ni mnasema konki maarufu, Kigoma, Sumbawanga, Mtwara, sijui wapi, mikoa zile ambazo wanajua kwamba waganga ni wengi pamoja na wachawi pia ni wengi. Unakuta bango limewekwa hapo, hakunaga mganga hapo, sijui Freemason, hakuna Freemason pale wala mganga. Hilo nataka wakae na kujua kabisa.
Unapiga simu hii hapa hii.
Piga simu hii hapa, unapiga simu unakaribishwa kwenye mbuyu. Kule ndo unaenda kulia sasa milioni 100, 120, 500,000, milioni hivyo, na hawaachagi pesa. Umeenda wamekwambia jambo lako bwana, hili ni milioni 10, ndo unalifanikisha. Jamani mganga nisamee bwana, mimi nina shilingi milioni 2. Hawaachi. Imagine kutoka kwenye milioni 10 mpaka kwenye milioni 2 uliokuwa nayo, lakini bado hata uwe na 500,000 hawaiachi. Imagine umekwenda na swala la milioni 10 kwa mujibu wa maelezo yao, halafu unafika unasema kwa kweli hiyo hela haina, una shilingi ngapi? Na 500,000 kwenye milioni 10, lete hiyo, chukua hii nenda kafanye hivi, chukua hii nenda kafanye hivi, sijui nenda katembee na mama mkwe wako. Masharti ya ajabu ya kishetani kabisa.
Yaani hapo upelekwe ofisini ni kwenye mbuyu tu.
Upelekwe ofisini, unakwenda kwenye mbuyu, unapelekwa kwenye mbuyu, unapelekwa kwenye mapango, ndio unakwenda kulia vizuri huko. Sasa watu wanatakiwa waamke, waamke kabisa. Hizi ni zama za mwisho. Umeelewa vizuri? Tutawapata hao manabii wa uongo, tutawapata waganga wa uongo pia. Si zama za mwisho hizi? Kwa lazima watu wajue hilo.
Kuna tofauti gani kati ya mzimu na kuzimu?
Umesema utofauti wa mizimu na kuzimu. Kuzimu ni ile hali ya wale watu wanaochukuliwa msukule, anapelekwa kuzimu. Kuzimu ni makutano ya wachawi kwa ajili ya kufanya shughuli zao.
Kuzimu.
Huko ndo kunaitwa kuzimu. Ni makutano au makao makuu ya wachawi. Mfano kwa hapa Tanzania kuna sehemu moja wanapaita Gambush. Nafikiri kati ya wilaya au kijiji cha Gambush. Unaona? Kule ni maarufu sana kwa wachawi. Wachawi ni wengi. Na ndio maana unakuta watu wanazungumza nilikuwa wapi, mfano hao wanaochukuliwa msukule. Anaporudishwa au na mchungaji au anaporudishwa na mganga, anakwenda kuzungumza kwamba nilikuwa Gambush, makao makuu ya wachawi. Sijui umeelewa? Ni kijiji, lakini katika kijiji hicho kuna makao makuu ya wachawi, yani makutano ya wachawi ambako ndo wanakuita kuzimu kwenyewe. Mtu anapochukuliwa msukule na nyinyi mnaamini kafa, labda pengine anapelekwa kuzimu. Kuzimu ni huko sehemu ambako wanakutania wachawi kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zao mbalimbali zinazohusiana na mambo ya kichawi.
Ushafika huko?
Wapi?
Kuzimu.
Siwezi kufika huko kwa sababu mimi kwanza hawezi kunichukua msukule. Ananichukua msukule ananipeleka wapi? Ila wanaoweza kufanikisha kufika kule ni wale wanaochukuliwa msukule na kupelekwa kule. Mimi sijawahi kuchukuliwa msukule hata siku moja.
Una historia hiyo?
Sina historia hiyo.